Naomba nichukue nafasi hii niwaleteni salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafahamu uwepo wa kikao hiki na ameelekeza kwamba yale yote tutakayoyajadili hapa tukayasimamie kikamilifu. Naomba vile vile niwaleteni salamu za Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli yeye alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine yuko safari. Anawatakieni mkutano mwema. Waheshimiwa mawaziri, kama nilivyoeleza na kama ilivyoelezwa kwenye maelezo ya utangulizi, taarifa ya utabiri wa mvua za msimu wa vuli kwa kipindi cha pili cha mwezi wa Oktoba hadi Disemba 2023 kama ilivyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa tarehe 24 Agosti mwaka huu inaonyesha kuwepo kwa mvua za El Nino. Hivyo mvua hizi zitakuwa za juu ya wastani katika maeneo mengi ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, kusini mwa mikoa ya kusini mwa mkoa wa Simiyu, kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, Dar es Salaam, Tanga, Pwani vikiwemo visiwa vya Mafia na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Historia inaonyesha madhara yanayoweza kutokea katika sekta kutokana na uwepo wa El Nino utakaosababisha kuwepo kwa mvua ni pamoja na mafuriko, kuharibu miundombinu mbalimbali, madhara ya kiafya, kiuchumi, kijamii na upotevu wa mali. Aidha, maporomoko ya ardhi kuathiri makazi, mazingira, mashamba, usafiri na shughuli zingine hususani, nayo ni miongoni mwa madhara yatakayoweza kusababishwa na uwepo wa mvua hizi. Ugonjwa wa mlipuko kwa binadamu na wanyama, wadudu waharibifu wa mazao na mimea, na lenyewe linaweza kutokea kwa sababu ya uwepo wa mvua hizi. Waheshimiwa mawaziri, kama mnavyofahamu, shughuli za usimamizi wa maafa ziko chini na zinatekelezwa kwa kuzingatia sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 pamoja na kanuni za usimamizi wa maafa za mwaka 2022. Sheria hii katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza imeipa ofisi ya Waziri Mkuu jukumu la kuratibu na kusimamia shughuli za maafa nchini. Mfumo wa usimamizi wa maafa katika ngazi zote umezingatia utekelezaji wa hatua za kuzuia na kupunguza madhara ya majanga, kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali pindi maafa yanapotokea. Mfumo pia huu unasimamiwa vizuri sana na ofisi ya Waziri Mkuu. Na kwa hatua hii naomba kwa kweli nimpongeze sana Waziri wa Nchi, ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kweli kwa hatua hizi toka mwanzo amekuwa akifuatilia hatua kwa hatua, kuitisha vikao, wote tukutane, tujadiliane na hata kuupata mpango ambao leo tutakabidhiana hapa. Kwa kweli ni juhudi yake Mheshimiwa Waziri wa Nchi, ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wengine. Waheshimiwa mawaziri, kwa kuzingatia utabiri uliotolewa na historia ya madhara ya El Nino hapa nchini, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ilitekeleza jukumu lake la kuratibu ushirikiano wa wizara, taasisi, tawala za mikoa na wadau wengine kuandaa mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 hadi Juni 24. Mpango huu umeandaliwa na kuhakikisha kuwa serikali, wadau na jamii wanachukua hatua stahiki kuzuia na kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na El Nino na kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali ya madhara pale yatakapojitokeza. Mpango huu umeandaliwa kwa kuzingatia kuimarisha maeneo 9 ya kipaumbele katika kusimamia maafa kwa kuzingatia uwajibikaji wa pamoja ambayo ni uratibu, mawasiliano, tahadhari na tathmini, makazi ya dharura, usimamizi wa kambi, usalama wa chakula na lishe, huduma za afya na matibabu ya dharura, maji na usafi wa mazingira, ulinzi na usalama, usafiri, mawasiliano na nishati, utafutaji na uokoaji pamoja na kutoa elimu. Nilitaka niyaseme hayo maeneo kwa sababu ni muhimu sana kujua kwamba haya ndiyo mawanda ya kazi yetu tulionayo hapa tutakayokuwa imewekwa kwenye mpango wetu huu. Mheshimiwa Mawaziri, kimsingi mpango huu umeainisha hatua zitakazochukuliwa na sekta husika ili kujiandaa na kukabiliana na madhara ya El Nino ikiwa yatajitokeza. Natambua kuwa maendeleo ya mpango huu yalizingatia ushiriki wa wataalamu na maoni ya wataalamu kutoka kwenye wizara zenu na wadau wengine ambao wana nasaba au ushirika na wizara zenu. Naomba tena niwashukuru kwa namna ya kipekee wataalamu kutoka wizara zenu kwa kusaidia kuainisha vipaumbele na kutoa maoni yaliyowezesha ukamilikaji wa mpango huu. Hatua hii imezingatia uwajibikaji wa pamoja ambapo ofisi ya Waziri Mkuu imeshirikiana na wizara za kisekta na taasisi na wadau kuimarisha hatua za kuchukua kukabiliana na majanga haya. Na hapa, waheshimiwa mawaziri, nilitaka niongeze moja kwamba katika kuandaa mpango huu ni dhahiri kuna changamoto zimejitokeza, wakati mwingine za mahudhurio. Tuna jambo kubwa letu wote, na hili ndio litakalotupa heshima au kutuonyesha serikali hatujajipanga. Tunapokuwa na jambo ambalo ni cross cutting na tukachukua muda mwingi kuliona hili ambalo ni cross cutting kama la kawaida na linamhusu labda mtu fulani, kwa kweli madhara yatakapotokea tutakao laumiwa ni sisi wote. Hakuna sekta hata moja ambayo haitaguswa na El Nino, itatugusa wote. Kwa hiyo kwa kweli wale waliohudhuria na washukuru sana, na kwa kweli waheshimiwa mawaziri mnifikishie salamu zangu kwao na salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini wale ambao walikuwa busy sana wakati mwingi hawafiki, naomba pia muambie nadhani kuna haja ya kuangalia upya mfumo wa uwajibikaji wa pamoja. Katika hili tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake, na sisi kama serikali tuwe na sauti ya pamoja kwenye kutekeleza majukumu yetu. Waheshimiwa mawaziri, ili kuwa na ufanisi katika kutekeleza mpango wa dharura, ninaomba kuelekeza sekta kila moja, sekta zote kuchukua hatua kwa kuzingatia majukumu ya kisekta kama ifuatavyo. Kwanza, kuainisha na kuandaa rasilimali za kuzuia na kujiandaa kukabiliana na maafa endapo yatatokea kwa kila sekta kushiriki kikamilifu katika eneo lake. Pili, kutambua maeneo hatarishi yenye viashiria vya kuathirika na maafa na kuandaa mpango wa kuzuia madhara na kukabiliana na maafa endapo yatatokea. Tatu, wananchi waelimishwe na wahimizwe kuhama kwenye maeneo hatarishi na kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo kwa usalama. Nne, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuweka akiba ya chakula na kulima mazao yanayotumia maji mengi. Tano, kuelimisha wananchi juu ya hatua za kuchukua tahadhari ili kuokoa maisha yao na mali zao. Sita, kuandaa na kutekeleza mipango ya kuzuia milipuko ya magonjwa kwa binadamu, wanyama pamoja na mimea. Nane, idara na taasisi zinazohusika na mazingira, miundombinu, zihakikishe barabara zinapitika wakati wote, mitaro na makaravati yanaimarishwa na kusafishwa wakati huu ambapo mvua hazijaanza kunyesha. Tisa, sekta za maji, umeme na mawasiliano ziweke mipango ya kuzuia madhara na kuhakikisha uharibifu katika huduma hizo unapewa ufumbuzi mapema kabla madhara hayo hayajawa makubwa zaidi. 10, kutoa taarifa haraka kwa mamlaka husika pale inapotokea maafa kwenye sekta zenu. 11, kuimarisha upatikanaji wa vifaa vya maokozi na huduma za dharura kwa kuzingatia historia ya El Nino na hali ya sasa katika sekta zenu. 12, kutoa elimu kwa watendaji katika ngazi zote ili wachukue hatua stahiki kuzuia na kupunguza madhara ya El Nino yanayoweza kujitokeza. 13, kuimarisha na kusafisha njia za maji ya mvua na maji taka pamoja na usimamizi wa taka ngumu na uwepo wa madampo. Kuimarisha madaraja na kingo za mito na mabwawa katika maeneo yote ya kimkakati hapa nchini. Kusimamia matumizi sahihi ya mitaro na njia za maji kwa kuzuia viwanda kutiririsha uchafu katika maeneo ya makazi na sehemu za kuzalishia mali. Wizara Idara na taasisi pamoja na mikoa na halmashauri zote ziandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino tutakaougawa leo. Kuhakikisha pia kuwa mvua hizi zinatumika kwa shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, uandaaji wa mabwawa, malambo kwa ajili ya kuvuna maji, kuzalisha samaki na kuandaa malisho kwa ajili ya mifugo. Na mwisho, kufuatilia na kutekeleza maelekezo ya kitaalamu pamoja na taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa Tanzania kila siku, siku 5, siku 10 na kwa siku 30 ili kujiandaa na kuchukua hatua stahiki kabla madhara hayajatokea. Waheshimiwa mawaziri, napenda vile vile kusisitiza kuwa wizara zichukue wajibu wake wa kuandaa, kukutana na wadau wenu, watu walio chini yenu, kuwapa maelekezo haya. Na mimi nataka niseme tena, kama kila wizara kwenye hotuba zetu, kwenye shughuli zetu, tutatenga angalau kwenye hotuba zetu tulizonazo nzuri, basi kupeleka ujumbe wa kuwatahadharisha Watanzania juu ya uwepo wa madhara ya El Nino, tuanze sasa hivi. Kila mmoja akionekana anazungumza, Watanzania wajiandae na uwepo wa El Nino, huku tukiwahamasisha watu wanaokaa katika maeneo hatarishi wahame kwenye maeneo yao, tuweke mipango mizuri. Watanzania watapata uelewa mpana zaidi na wanaweza kutusaidia kuchukua hatua mapema kabla ya kusubiri watu wameshasombwa na maji. Tunatumia rasilimali nyingi kwenda kufanya uokozi badala ya kuzuia. Ninatamani kuona kuanzia leo kila waziri kwenye eneo lake basi atenge sentensi kadhaa za kutahadharisha umma juu ya madhara ya uwepo wa El Nino. Wanaofanya matangazo ya kupromoti mambo mbali, iwe kilimo, basi wekeni kwenye slots zenu ka sentensi kafupi kanako tahadharisha uwepo wa madhara ya El Nino. Ninatamani tuchukue hizi hatua mapema ili watu waweze kuona serikali yao inawajali, inafuatilia, lakini muhimu zaidi inataka wabaki kuwa salama wao pamoja na mali zao. Waheshimiwa mawaziri, nimesema maelezo mengi, nataka nirudie tena kuwashukuru sana kwa kuja, na nataka niwaambieni kuwa Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi. Mheshimiwa Rais anategemea sisi tufanye hii kazi. Tujipange. Waswahili wanasema usipojipanga utakuwa mtu wa kuduaa, kwa sababu kila linalotokea utakuwa unashangaa hili limetokea wapi. Tunapongeza sana Mamlaka ya Hali ya Hewa, wametufanyia kazi nzuri ya kisayansi. Tushindwe wenyewe kwa sababu tumeshajua kuna hatari mbele yetu. Ningetamani tuone kila mmoja serikalini bila kujali ukubwa wa nafasi yake, basi anatimiza wajibu wake wa kuwa tayari kukabiliana na majanga haya. Mahali ambapo tunaweza kuzuia, tujitahidi tuzuie madhara haya yasitokee. Narudia tena kukupongeza sana mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa pamoja na timu yako. Nataka nikuhakikishie kuwa serikali itaendelea kuwekeza kwenye taasisi yako, kwa sababu hiyo ndio taasisi inayosaidia kila sekta kufanya shughuli zake za kiuchumi. Kwa kilimo wanakutegemea wewe. Mheshimiwa Ulega pale, little boy, huyo nadhani ndio El Nino wetu humu ndani, anakutegemea wewe kwa ajili ya kuvua samaki, kufanya mifugo. Bwana ardhi anakutegemea wewe ili kupanga matumizi bora ya ardhi. Sio mtu kwenye bonde humo humo unakuta amekatiwa heka yake. Kila mwaka unapokuja mtu mmoja kampangia mtu kwenye bonde, amempa, amelipa ada ya ardhi sijui shilingi 200,000, lakini kila mwaka serikali mnatumia milioni 10 kwenda kuokoa hizo familia. It's unfair. Ni unfair kwetu, ni kwa sababu tunaonekana hatujapanga. Lakini tutumie taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa kuhakikisha kwamba basi mambo ambayo tunaweza kuyazuia kama binadamu basi tuyazuie. Na hili la Mungu jamani, ni kweli tumuombe Mungu, lakini Mungu ametupa akili. Ndio maana alileta sayansi ili mambo mengine tuyaone. Wakati mwingine tunachukua muda mwingi kumlaumu Mungu wakati Mungu katupa akili ya kuyaona hayo mambo. Mimi sijui kwa nini mtu anayekaa kwenye bonde na yeye amlaumu Mungu kwamba Maji yamenisomba, wakati anajua amekaa kwenye mkondo wa maji. Na wale tuliopanga tumepanga tukamweka kwenye mkondo wa maji. Amini, wakati mwingine Mungu naye anatushangaa. Anaona nimewapa akili, lakini wakati mwingine tunasahau kutimiza wajibu wetu. Ninaomba nirudie tena kuwashukuru waheshimiwa mawaziri na nitoe wito kwa kuwa tumekutana hapa leo, waheshimiwa mawaziri wenzangu. Mambo mengi ambayo yanafanywa kwa sekta kwa sekta, lakini yako mambo yanayofanywa collectively, yani sekta moja haiwezi kulifikisha jambo mwishoni. Sasa tumekuwa tukipata malalamiko ya mahudhurio hafifu kwenye vikao ambavyo ni cross cutting. Nitatoa mfano Msovela kwa mfano. Imefika mahali baadhi ya mawaziri wanaohudhuria kila siku wananiambia, Mheshimiwa Naibu Waziri, bora na sisi tusiende. Kwa sababu mnakuta wamehudhuria wote, yuko actor mmoja, wizara moja ambaye ni key kwenye hilo jambo, yeye hajaja. Na sababu anayotoa yuko busy. Nataka niwaombe, hakuna mtu ambaye yuko busy kuliko mwingine, wote tuko busy. Na bahati nzuri ofisi ya Waziri Mkuu uratibu hawatuitishi vikao vya dharura. Tunapangwa kwa muda fulani. Na Mheshimiwa Rais tunampa taarifa kwamba tutakuwa na kikao kwa jambo hili siku fulani. Anategemea kupata matokeo na taarifa ya vikao hivyo. Matokeo yake tunamwambia tulifanya hiki kikao, hata hivyo tumekiahirisha hadi siku nyingine. Kwa kweli tunatumia resource nyingi unnecessary kwa jambo ambalo angekuweko mtu mmoja angesema hili tunalifanya na hili hatutalifanya, tukakubaliana wote kwa pamoja. Nilikuwa nawaomba sana waheshimiwa, yako mambo ambayo ni pressing kwa sasa. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yako mambo pending, wananchi wanataka wapate majibu. Mheshimiwa Rais anataka tumsaidie kutafuta suluhu ya mambo hayo. Wote tukiitisha kikao hicho. Kuanzia leo waziri wa nchi tuambiane mapema, ambaye hana udhuru tujue hana udhuru kwa nini, na tuambie mapema. Hii biashara ya kuandikiana tu message asubuhi, ninadhani sitafika kwa sababu niko sehemu fulani, na yenyewe jamani inatuchelewesha wote kwa pamoja. Kuna mambo yako pressing na ningetamani sana tufanye utaratibu huo wa kukutana kwa pamoja. Nashukuru sana, nimepata ushauri. Mamlaka ya hali ya hewa, nadhani ni muhimu vile vile kuweka utaratibu walau tuwe na message za kuwasa. Unajua kila mtu ana simu. Na nimeona aliyenitumia hii ni mwanasiasa. Nadhani anatumiaga hii mbinu kutafuta kura. Inafika kirahisi zaidi. Sasa ninaomba tuwe na hizo hata short message, tuwasambazie wananchi, tuziratibu vizuri ili ziweze kuwapa hiyo alert. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa.